Mr. Senior Dave. Hey, jameni. Jameni, jameni. Kwanza kabla sijaweza kuzungumza chochote kile, Senior Dave, jipe moyo. Senior Dave, pole kwa yale mambo ambayo yameweza kutokea, lakini usije ukakufa moja hata dakika moja, maana what I believe, Mungu aliyekupea kipaji cha kusaidia watu bado yuko pamoja na wewe. There is no way unaweza ukasema sasa ndio imefika mwisho, uanze kufa moyo sasa, gari imeenda, sijui ni nini. I know God will make a way. Na wacha nikuambie kitu moja. Ukiona when the deal is too good, you think twice. Ukiona yani madili ni mazuri, yanajileta tu, yanaenda, think twice. There is something ambacho kinaenda kutokea kitakufanya ujisikie sasa umekuwa so devastated, yani umekuwa mnyonge, hata kama hapo awali vitu zilikuwa zina move vizuri. That is what exactly what has happened to Senior Dave. Na DCI Fred, kuna mahali mmefanya tena makosa. Yes, mimi ninapenda kusema kile kitu chenye ni ukweli na ukweli ndio tunahitaji. Sikiliza basi nikuambie, kabla sijaendelea, kama unaangalia hii video na hujaweza kusubscribe, naomba uweze kufanya hivyo, manake hapa ni Amanya Media na Amanya Media sisi ni mashabiki wa Senior Dave. That is why tunapenda Senior Dave, tunafuatilia kile kitu ambacho anakifanya. Nirudi kwanza nianze na DCI Fred. Japo sitaki kumlaumu DCI Fred sana ama sitaki kumlaumu Senior Dave kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini there comes a time ambapo jambo fulani linafanyika, jambo lenye hata wewe hukuwa unalikusudia, hukuwa unatarajia kama litafanyika, lakini unapata limeshafanyika. Kiukweli wakati kama huo jambo likishafanyika njia kama hiyo, kiukweli unapata uko confused, hujui uanze wapi, uende wapi, wala ufanye nini. That is the situation yenye Senior Dave pamoja na DCI Fred walikuwa nayo jana. Angalia wasashika yule criminal ambaye amekuwa tricked na yule mdemu, wasampata wakiwa wanaendelea huko na mahojiano, manake kwa akili zao kile kitu chenye kilikuwa kinasumbua kabisa, wanataka wapate justice for Mama Grace. Grace aweze kupatikana. Lakini sasa kilichotokea hata wao kiliwa confuse. Ukweli, you will be confused. Manake akiendelea na hilo mission hapo ya kuangalia watafanya namna gani na yule criminal, wakaona gari, gari inaenda. Hata wewe utakuwa confused sasa, unashindwa utaconcentrate wapi? Na kiukweli, wacha niwaambie, biologically wanaume vile tumetengenezwa, vile Mungu aliona atuunde, ni vigumu sana kuweza kuhold mambo mawili matatu ndani ya akili zako. That is why unapata mwanaume kile kitu chenye ana focus kukifanya, ana focus nacho mpaka anamaliza na inakuwa successful. Lakini pale ambapo unapata mwanaume kuna hili jambo, kuna hili, kuna hili, hatuna ile ujuzi wa kuweza kushikanisha haya mambo yote yaweza kuendelea. That is why mimi naweza nikasema wakati ile gari ilienda, nimeona watu wengine wanaambia DCI Fred, hapana, DCI Fred ungeachilia huyo mtu ukampatia space mpaka akawa na yeye ana attempt kutoroka. Manake sasa hiyo ni angetoroka kabisa kama sio ile mbio ya DCI Fred. Yule angetoroka basi sasa wawe wako wameachwa peke yao, so stranded. Gari imeenda, huyo mwenye alikuwa ameshikwa ameenda, na yule mwenye alikuwa ndani ya gari hiyo criminal naye pia ameenda. Sasa niambie, ingekuwaje? Ingekuwa hawana lolote wala chochote, kila kitu imeenda. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu alitenda na Mungu alisimama Kwa sehemu yao. Watu wanaweza wakaraumu wakasema, DCI Fred, tembea na pingu. Eti sijui nimeona mpaka mwingine anamwambia sijui nani anatembea na nyororo ya kufuli. Professionally, DCI si rahisi uwapate wakitembea na pingu. Pingu wanaachiwa hawa makarau tu wenye wanaona wakiesa shika mtu kuna uwezekano yule mtu akatoroka. Sasa that is why unapata hawa makarau karau ndio hawezi kosa pingu. Lakini KD, CD, KK, hawa akina Fred kazi yao si lazima atembee na pingu. Ni kwa sababu anachua anakabiliana na yule mtu na anapofanya uchunguzi wake. Sasa niambie, hawe anatembea hapo na pingu amehold mkononi hivi akienda, si hata watu wanamuona wanasema huyu lazima awe ni askari kwa sababu amebeba zile pingu. That is why wao unapata hawana zile pingu. Akienda hapo hata anapofanya uchunguzi wake huwezi ukajua ni nani na anatafuta nini. Lakini ile kitu yenye iliwa confuse, wacha nikuambie ni nini na utulie vizuri. Wakati ile gari ilikuwa imeenda, wao pia walipatikana off guard, wakawa stranded. That is why DCI Fred akawa ameongea na simu akiwa anavuka barabara, ako upande ule mwingine. Sasa ni kama akili zao zilikuwa distorted, wakawa wametoka kutoka kwa ile kitu walikuwa wanafanya ambacho ni kumshughulikia huyu criminal, waone vile watapata majibu ya kutosheleza. Sasa tena kitu ingine ikawa imeimachi ndani pa gari, ndio wakawa wametoka mbio kushughulika vile wataweza pata hiyo gari. Imeenda wapi? Sina defu. Angalia kwa traka, sima, fanya nini? Sasa si akili zinaenda mbio. Ndio ikapelekea DCI Fred amesongea huko kando kidogo na Senior Dev yuko hapa. Sasa hata ile akili ikatoka, wacha atafute vile atapigia mtu simu ili at least wasaidie kama watapata gari. Ndio ikapelekea yule jamaa na yeye kupata nafasi, manake alikuwa anajua hata kama Senior Dev atamkimbiza hawezi mfikia. Hilo nalo alikuwa anajua. That is why akaanza kutimua mbio. Lakini what? DCI Fred yuko chonjo. Hata kama alikuwa mbali hangeweza kumshinda. Yule jamaa mwenye anakaa, niliangalia mapua yake yanakaa hivi, yanakaa kama butterfly. Yule jamaa anafaa. Mimi hata niliambia Senior Dev, hawa watu mnapopata hawa watu, wacha kupembeleza hawa watu. Angalia sasa kile chenye kimetokea. Niambie sasa kama hata yule jamaa alikuwa amebakishwa ndani ya gari, yule muuza bangi, yule mwenye manywele yanakaa kama ni makuti. Yule jamaa angekuwa ameshapigwa risasi ya mguu. Yule jamaa nakwambia angekuwa na uoga. Na yule jamaa hangekuwa hepo kufanya yale ambayo yameweza kufanyika. Manake huwezi niambia lile gari lilikimbia kimiujiza. Lile gari limepelekwa na mtu. Na lile gari automatically huyu jamaa mwenye alikuwa hapo ndani ndiye ameenda na hiyo gari. Gari ni sawa, ilifungwa vizuri. Senior Dev ako na funguo kwa mfuko. Lakini gari hapo kwa steering hapo chini kuna venye wanapomoa hiyo kitu, halafu kuna waya zenye ziko ndani, unasikata kata, unafanya fanya, unafunga funga vingine, ile gari inafunguka bila kutumia funguo. That is what huyu jamaa aliweza kufanya ili akafanikiwa. Hiyo gari imenguruma, akafanikiwa kutoka mbio na ile gari. That is why mimi ninaambia Senior Dev, yes it's good, hata mkimwacha kwa gari at least mfunge basi ndani ya gari, awe amefungwa. Na pia kitu ingine, yule jamaa angekuwa amekula risasi ya mguu, I think angekuwa anaugusa vidonda, ana concentrate kwa kile chenye kinamuumiza kuhusu kuja kufikiria kutoroka na gari. Haingekuwa na hiyo akili kabisa, lakini kwa sababu hakuweza kufanyiwa hilo, ndio hayo yote yakaweza kutokea. Karibu kwenye video nyingine ambayo nimewaandalia, na kama huja subscribe fanya hivyo tafadhali.